Mambo matano yatakayokusaidia kuishi ndoto zako. Mambo matano yatakayokusaidia kuishi ndoto zako. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo ambayo tunaenda kuiangalia hapa Norbypol TV. Mambo matano yatakayokusaidia kuishi ndoto zako. Leo hii kila mtu huwa na ndoto. Yaani wewe unaangalia video hii, nikikuuliza ndoto zako utaniambia, na mimi pia na ndoto zangu. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia ndoto zangu. Lakini ndoto hizi ambazo tulizokuwa nazo mara nyingi zinakuwa hazitimii kutokana na vikwazo ambazo tunakutana navyo. Sasa leo kupitia mambo matano haya ambayo naenda kuyazungumzia, basi naamini utaweza kuishi ndoto zako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe uguse button subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kila napoweka video mpya. Vile vile nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza mambo matano haya muhimu sana ambayo itakusaidia kuishi ndoto zako. Basi bila kupoteza wakati tuanze mada yetu. Mambo matano yatakayokusaidia kuishi ndoto zako. Na jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kukusaidia kuishi ndoto zako ni tambua kinachokuvuruga. Katika maisha yetu kuna vitu vingi na shughuli nyingi ambazo tunatakiwa tuzifanye, na shughuli nyingine mara nyingi zinakuwa zimetutawala katika maisha yetu. Yaani zinakuwa za kwanza kuzifanya katika maisha yetu. Sasa kuna mambo ambayo au kuna shughuli ambazo sio za ulazima au sio za umuhimu sana, mara nyingi zimekuwa zimetutawala katika maisha yetu. Sasa utajuaje kama hii shughuli imekutawala au utajuaje kama hii shughuli ni ya kwanza au kitu ni cha kwanza katika maisha yako? Umekipa kipaumbele katika maisha yako? Jibu ni rahisi tu, ni kile kitu ambacho umekipa muda mwingi sana au kile kitu ambacho kinachukua muda mwingi sana katika maisha yako. Iko kitu maana kimekutawala sana au umekipa kipaumbele sana kuliko vitu vingine. Sasa hii kitu tunasema ndio kitu ambacho kinakuvuruga wewe. Inawezekana labda ni mtu ambaye unapenda sana mpira. Yaani hata kama ulikuwa unafanya kitu fulani au ulikuwa unafanya jambo fulani la msingi sana, ukisikia tu jambo la mpira basi unaacha ile shughuli unaenda kufanya mpira. Mwingine muziki, yaani akisikia tu kuna disco sehemu fulani, anaacha ile shughuli alikuwa anaifanya, anaenda kufuata huo muziki. Au labda mtu mwingine TV, yaani ni addicted kwenye TV, anaacha kitu fulani anaenda kuangalia TV. Kwa hapo tunasema iko kitu kinakuvuruga au kinakutoa katika focus ya kwenda au kufikia ndoto zako. Kwa hiyo ni lazima kwanza utambue kitu gani kinakuvuruga, kitu gani ambacho umekipa kipaumbele sana lakini sio cha lazima. Ni lazima uvitambue vitu ili uweze kuvipunguza katika maisha yako. Hii itakusaidia sana kwa sababu utakuwa concentrated au utakuwa focused kwenye mambo ya msingi ili uweze kuishi katika ndoto zako. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, lazima utambue kinachokuvuruga. Sizungumzii ule msemo wa vijana wanasema kwamba nimevurugwa, hapana. Hapo unaangalia tabia, unaangalia mambo, unaangalia vitu ambavyo mara nyingi vinachukua muda wako mwingi sana lakini sio vya lazima. Hivi lazima uvicancel, lazima uachane navyo ili uweze kufocus kwenye ndoto zako. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, tathmini upya marafiki zako uliokuwa nao. Kwa hiyo ni lazima uangalie marafiki zako uliokuwa nao. Kuna marafiki ambao sio wa kuambatana nao wakati wote. Kuna marafiki ambao wanaweza kukushusha chini, wakakufanya kwamba uonekane ni dhaifu. Sasa hawa marafiki hawawezi kufanya ukatimiza ndoto zako au ukaishi ndoto zako. Kwa hiyo ni lazima uwe na marafiki ambao wanaweza kukutia moyo, wakakufariji, wakakuhamasisha kufanya jambo ambalo linaweza kukutia nguvu kufika sehemu pale ambapo unataka kufika. Kwa hiyo ni lazima uangalie marafiki uliokuwa nao. Chunguza mzunguko marafiki uliokuwa nao. Marafiki waliokuzunguka angalia ni marafiki wa aina gani. Epuka marafiki ambao wanapenda sana anasa, wanapenda sana starehe, wanapenda sana mambo ya luxury sana. Hao watu mara nyingi hawataweza kukusaidia. Kuwa na marafiki ambao ukikaa nao mnashauriana mambo ya msingi, mnapenda kushauriana, anakushauri pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnakuwa karibu, close related, ambao kuna kitu fulani positive mnakijenga. Lakini ukiwa na marafiki ambao wanakuwa negative sana, mara nyingi hauwezi kuishi ndoto zako. Wanaweza kukuzuia, wanakuwa ni vikwazo kwenda kutimiza ndoto zako. Hilo ni jambo la pili, lazima utathmini upya marafiki zako. Una marafiki wa aina gani? Na kwenye video zangu kadhaa nilizokuwa nafundisha, kuna topic inazungumzia masuala ya marafiki. Kwa hiyo unaweza kaangalia marafiki gani ni muhimu kuishi nao. Asipokuwa sahihi, kuna vitu vingi sana utavikosa. Lakini akiwa sahihi, ndio atakayeweza kukushauri, atakutia nguvu, mtashauriana kutengeneza malengo muhimu. Pale unapokuwa umekuwa umekwama sehemu fulani, yeye anakutia moyo uinuke tena ufanye jambo fulani. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anakutia hamasa. Akufanyi unyong'onyee, lakini anakutia hamasa. Lakini sasa ukimpata mtu ambaye sio sahihi, kwa kweli lazima utashindwa kutimiza ndoto zako, kwa sababu utakuwa na vikwazo vingi, patakuwa na malumbano mengi katika ndoa. Badala ya kufikiria kuishi katika ndoto zako, unakuwa unawaza familia, unawaza mke wako inakuwaje.
Ni ugomvi leo kesho. Kwa manake unashindwa kufocus kwenye ndoto zako, mwisho siku unajikuta unapoteza zile ndoto zako. Lakini wote mkiwa umempata mtu sahihi, automatically wote mtakuwa mna focus kwenye malengo yenu na wote mtasaidiana kutimiza zile ndoto au mtaweza kuishi katika ndoto zenu ambazo mlikuwa mmezipanga. Kwa ni jambo la msingi sana kuoa au kuolewa na mtu sahihi. Na ndio maana kuna msemo unaosema ni bora ukosee kuoa lakini usikosee kujenga nyumba au kununua gari, kwa sababu ukikosea kuoa umeharibu mfumo mzima maisha yako, kwa sababu utakutana na marumbano mengi, utakutana na vitu vingi katika ndoa, mwisho siku unakufanya kwamba usiishi katika ndoto zako. Kwa hiyo ni kuombe sana wewe ambaye bado hujaoa basi au hujaolewa, embu oa au olewa na mtu sahihi sana, naamini itakusaidia kuishi katika ndoto zako. Na jambo la nne, jikite kwenye ratiba ya mafanikio. Kama nilivyosema mwanzoni, leo hii tuna mambo mengi sana, tuna shughuli nyingi sana za kufanya, tuna harakati nyingi sana za kufanya, lakini hayo mambo au shughuli ambazo tulizokuwa nazo nyingine sio za lazima. Kwa hiyo ni lazima ujiwekee ratiba ya vitu ambavyo havitakutoa katika kuishi katika ndoto zako. Kuna mambo mengine sio muhimu ya kuyafanya, kwa hiyo ni lazima uexclude kidogo, uyatoe yale mambo. Fanya mambo ambayo ni ya msingi, weka ratiba zako katika mambo ambayo ni ya msingi, kwamba nitakapoamka nitafanya jambo hili, jambo hili, jambo hili. Weka ratiba ya msingi kwenye mambo yako unayofanya. Vitu ambavyo vya anasa na starehe, hebu viweke pembeni. Usivipe muda mwingi sana, kwa sababu vitakuchukulia muda mwingi, mwisho siku utashindwa kuishi katika ndoto zako. Kwa hiyo ni lazima ujikite kwenye ratiba ya mafanikio. Ratiba ya mafanikio ni muhimu sana, kwa sababu itakusaidia kuishi zile ndoto ambazo wewe mwenyewe umezipanga. Na jambo la tano na la mwisho, tafuta muda wa kupumzika na kuburudika. Sisemi kwamba kwa sababu unataka kuishi ndoto zako basi muda mwingi uwe ni mtu tu wewe kupambana, wewe kutafuta kitu fulani, yani hauna muda wa kupumzika. Ukiulizwa unatafuta kuishi ndoto zako. Hapana. Kuishi ndoto zako lazima na wewe vile vile upate muda wa kupumzika na kuburudika. Na kupumzika na kuburudika hapa sio tu kwenda kwenye majumba ya starehe, hapana. Usiingie kwenye majumba ya starehe, sijui kufanya mambo ya anasa, hapana. Unaweza ukaenda kama ni mtu ambaye unapenda labda kupiga kinanda, unaweza ukapiga kinanda. Kama ni mtu ambaye labda ulikuwa unapenda kufanya jogging, unaweza kufanya jogging. Yaani mtu ambaye unaufanya mwili wako au akili yako ipate ile hali kidogo ya kupumzika na kutafakari mambo. Hii itakusaidia sana, lakini usiwe mtu ambaye una focus muda mwingi kwenye makazi mbalimbali kwa sababu tu unataka kuishi ndoto zako. Lazima hata kwenye ratiba unaoipanga mafanikio upe muda wa kupumzika, unaifanya akili yako relax na kufikiri kwa nguvu zaidi kuliko kufanya kazi wakati wote. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo naamini kabisa ukiyafuatilia jambo la kwanza mpaka la tano inaweza ikakusaidia sana kuishi ndoto zako. Kuna ndoto nyingi ambazo umezipanga na zimekwama, lakini kupitia mambo haya naamini kabisa kuna majibu utaweza kuyapata kupitia mambo haya. Basi nikuombe uguse button ya subscribe hapo chini na alama kengele inayojitokeza ili uweze kuwa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Usisahau kulike, kucomment, kushare kwa watu mbalimbali ambao naamini wanakuwa na ndoto zao lakini zinakwama. Basi kupitia mambo haya naamini kabisa yanaweza yakawasaidia.